Nani kanipiga na hili kopo? Mmeshanifanya mimi ni bibi yenu au ni shangazi yenu humu ndani? Eh? Hamtaki kujitaja? Nitawacharaza darasa zima. Hamtaki kumtaja nani aliyotupa hili kopo, si ndio? Hamtaki? Nyie mstari wa mbele. Hamjamwona alorusha hili kopo? Hamtaki kujitaja? Hamtaki kumtaja alionipiga na hili chupa?
Madam, samahani sana kwa kuingilia kwenye kipindi chako, ila tuna kesi na hawa viumbe. Wanafunzi wanatuaibisha hawa. Kila siku mitihani ya ndani wanafeli, mitihani ya nje wanafeli. Na mtihani wangu juzi maswali tumeyafanya darasani yote niliyo hapo kwenye mtihani, alafu wamefeli. Sasa hii tabia siwezi kuvumilia. Tunaomba utupishe madam. Tunaomba utupishe.
Umefeli tena?
Tunaomba utupishe.
Haya mwalimu, mimi natoka.
Tutaongea staff.
Tena mwalimu kama Sabrina huyu. Tunaonana hadi kitambaa cheupe jana.
Anaenda disco.
Kwani unabisha tunakutana nao hadi magesti hawa.
Ndio maana atuwekea madudu kwenye mitihani. Sasa mtatuambia. Tuna hasira sana. Yaani nyie mmetujengea ghadhabu kubwa ndani ya mioyo yetu. Tunaonekana shule hii hatufundishi. Sasa niwaambieni, tusiwe na mambo mengi. Hapa tumekuja kuwachapa viboko kulingana na kwamba mmefeli mitihani yenu. Na amejitahidi mmoja tu, mmoja. Feti ndo kajitahidi. Yuko wapi?
Nipo.
Wewe sio Feti.
Tupo wawili mwalimu.
Wewe kielele, hebu kaa chini hapo. Mpo wawili. Feti Almasi, wewe pita mbele.
Oya, huyu teacher atakuwa na jambo lake huyu. Hawezi kupata 90.
Mnatuzomea. Mnatuzomea.
Isingekuwa serikali kusema viboko viwili ningewachapa 20 leo.
Tole mfano mmoja.
Nitatafuta mmoja wa mfano. Nisikie mnabisha.
Haya, mpigeni makofi mwenzenu.
Mwalimu, eti wanagoma.
Mwalimu
Hawaangalii, hawaigi mfano kwa huyu binti.
kapata 90. Mpeni sifa zake.
Wanafunzi wana Kiislamu sana. Wana ile ndoa ya kwa nini?
Kakae. Kakae watajua. Hawa tumfuate mwalimu mkuu atupe kibali. Hawa tunawapasua matako. Awe mtoto wa kike wa kiume tunachapa fimbo za matako.
Tena umesikia kuna katabia wameanzisha wale makabenja.
Wale.
Waliniponda mawe juzi, nilikimbia mwalimu.
Basi umejidai mwenyewe, mwalimu kakwambia umepata 90, 90 wapi?
Nilikuwa namwangalia tu.
Mna wivu tu. Nyinyi mbona hawajaongezea sifuri mbele? Au hamjaongea nao vizuri?
Maamuzi bibi.
Hata sisi wenyewe tukiamua tunaweza.
Mngefanyiwa tungeona. Mna wivu kwa sababu mmeona nimetangazwa darasa zima, basi ndo kimewauma.
Yatakushinda.
Sibisi kwanza kuja kukumbuka.
Niumbuke wapi? Siumbuki kokote. Mtaojionea wenyewe.
Hebu tuenzetu Sabrina asikuharibie siku.
Unaona?
Sabrina, njoo hapa nifuate.
Makubwa.
Na huyu
bado wewe tu shoga yangu.
Kama mwenzangu, bali hizo sina.
Mwalimu, mimi sijapenda. Wenzangu umeongezea max, mimi hujaniongezea.
Lakini Sabrina, unajua mitihani hii amesaisha mwalimu Tadeo. Mimi sijasaisha zaidi ya kuja tu na kuigawa pale.
Ndio ufike darasani unichambe, mimi sijui nimeenda guest, sijui nimeenda wapi. Mimi sijapenda.
Mama, ili mapenzi yangu mimi na wewe yanoge, inabidi niwe na kuzalilisha eneo la watu kama hao. Mimi na wewe tunajuana chumbani, lakini
mimi sijapenda kwa kweli.
Sasa umechukia mamangu. Mitihani ijayo nitakuwekea 100%. Una wasiwasi gani na mimi? Lakini unajua wewe ile siku uliniuzi, uliacha ndala mlangoni wewe.
Nilisahau.
Usifanye hicho, yani ingia na ndala zako sawa? Naomba basi leo ufanye mazingira uje, nitakuwepo nyumbani.
Nakuja ndio.
Kwa heri basi, mimi wacha niende nyumbani. Usisahau basi kuja.
Ah, sawa.
Sasa miaka 30 unajua.
Sit down.
Nimekuja hapa, nimepata malalamiko kutoka kwa walimu. Wameniambia kwamba wanafundisha sana kwa juhudi zao zote, lakini kila wakileta mitihani nyote mnaferi, kila kutoa majaribio nyote mnaferi. Na wametoa mtihani hapa sasa hivi karibuni, mtu mmoja tu ndo kafaulu, ufaulu mzuri, naye anaitwa Feti, kapata 90. Na mnaguna nini? Feti, simama juu. Wote inabidi muonyeshe juhudi kama huyo. Kaa chini. Lakini pia nimekaa chini nikatafakari, nimeona ni kwa sababu shule yetu ina muda wakaguzi hawajafika. Kwa hiyo kuna wakaguzi leo watakuja shuleni. Naomba muonyeshe ushirikiano, umesikia? Na watakapoondoka naomba darasa zima wote mbaki. Mmenielewa? Mmenielewa?
Oh. Habari za asubuhi. Mmeamka salama majumbani kwenu eh? Kuna methali inasema ya nyuma si ndwele tugange. Kwenye vile viboko nilivyowakunguta juzi baada ya kufeli mtihani wangu, kuna wengine mlinichukia na kuna wengine mlijua kabisa mwalimu ametenda haki. Kulingana na swala kwamba wale walionichukia walikuwa hawaelewi kilichowaleta shuleni, ila wale waliogundua kabisa mwalimu ametenda haki, ni kweli tumefeli, ndio maana akatufumua mafimbo, hao nataka nidili nao. Lakini pamoja na kudili nao, hao hao watawasaidia hao wengine ambao walikuwa hawaelewi waweze kuelewa. Tumeelewana? Leo kuna assessment. Tunapozungumzia assessment, sisi walimu tunakuja kukaguliwa, je, tunafundisha vizuri na tunapofundisha tunaeleweka na tunatumia strategy gani wanafunzi kutuelewa. Mimi katika somo langu la Kiswahili sitowauliza maswali magumu ili kila mtu ajibu hapa, na kila mtu akijibu mimi nakomba marks. Sijui mnanielewa? Naweza nikapandishwa hapo, mkuu akaniongeza cheo nikawa mkuu msaidizi. Sijatoboa maisha? Sijatoboa? Sijatoboa. Kwa hiyo naombeni ushirikiano, na sio kwangu tu. Kuna mwalimu Kipala, mwalimu wa history. Yule mwalimu pia natamani mimi napopata ngazi moja na yeye apande ngazi inayofuata, lakini asinizidi. Kwa hiyo jitahidini sana, mkiona kama darasa nzima mnaweza kujibu maswali yake, wawili mjikoseshe, sawa? Sasa nikiuliza swali hata kama hujui, nyosha mkono, sawa? Nataka ili swali naloliandika hapa alijibu mtu kwa asimame mtu alijibu. Nani ajibu swali hili? Kwa hiyo kweli kweli Kiswahili mnakijua wote, mmenyosha. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwenye assessment, lazima nitoboe, si ndio? Sasa ushirikiano mnaoonyesha hapa, mwalimu wa kwanza kuingia na asesa atakuwa mwalimu Kipala, sawa? Kwa hiyo mimi nitakuwa mwalimu wa pili. Nitakapoingia nyie wote mnyoshe mikono, sawa? Tumeelewana? Mimi ngoja niondoke. Nitakuja na asesa. Onesheni ushirikiano hivyo kwa walimu.
Okay, sit down. Asesa anakuja kama tulivyokubaliana. Naombeni ushirikiano wenu. Si mnajua ndo ugali wangu eh? Nitatumia lugha ya Kiswahili hapa sasa hivi, lakini baoni hapa nitaongea Kiingereza. Ole wenu sasa muongee blocken hapa. Naombeni ushirikiano wenu.
Morning, how are you? I'm good, I'm good, I'm good. Have a seat, okay?
Okay, listen careful. Today we're gonna learn about the First World War. Okay, according to my subject, history, it's need a lot of explanation. Anybody who's know the First World War started on? Okay, the First World War started on 1914 to 1918. Okay, be careful. Keep quiet. Before Second World War, thing happened was great economic depression. Okay, so this great economic depression started on 1929. Everybody, you have to understand when you get these questions to state about the Second World War, when you get a chance to explain in your paper, so things to take it is to suggest like effects and the causes. Are we together? Okay, so everybody knows about effects. Some of points can be uses in anything, like in geography you use, and then even in history. Although in World War you can use economic was among of causes, economic decrease, causes of before Second World War, the causes of, oh, I think you understand, no question.
Allah, Allah, Allah.